Tunamshukuru sana sasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, ambapo yeye amekuja kutoa uzito wa kipekee kabisa kwenye swala la lishe. Yeye ndio rais wa kwanza ambaye alisema ili lishe iende, nataka juu chini ifike, niwape watu commitment ya pekee. Wakuu wa mikoa wote Tanzania akasaini nao mikataba ya kuhakikisha kila mtu anachukua jukumu mahususi la kuimarisha lishe. Maana ilikuweko huko tangu imeanza hiyo awamu ya nne, lakini yani kama vile kila mtu anafanya tu anavyonini, haina nguvu sana. Yeye akasema mkuu wa mkoa, ukiona lishe kwenye mkoa wako haiko vizuri, mimi na wewe tumesaini mkataba. Na sisi wakuu wa mikoa nao wakaenda. Wakuu wa mikoa nao, jamani, mimi sasa nimesaini, lakini huko kuna wakuu wa wilaya. Wakuu wa wilaya nao wakasaini na wakuu wa mikoa. Kwa hiyo ndipo sasa kila mtu akajiona kumbe lishe inamuhusu na ni sehemu yake. Lakini ilikuwa inaonekana wewe ukitoka umesoma nutrition mtu akamwambia, kwa hiyo unajua kupika eh? Yaani anafikiri lishe ni kupika. Naambia hapana, lishe ni kukwambia ukila mahindi yanakusaidia nini? Uko ndani yanatoa virutubisho gani ndani ya mwili na vile vinasaidia kitu gani ndani ya mwili. Na ukiona kuwa elimu ya lishe ni ndogo, hata watu sisi ambao tumesoma nutrition, ukiona mtu anasema kuna food supplement unamuelewa haraka. Lakini ziko food supplement nyingi madukani. Bahati mbaya ziliingia nchini kwetu kwa mfumo fulani wa uuzaji, ule multi-level marketing. Kwa ile multi-level watu wakaitafsiri wakachukia na hizo lishe kama ni sehemu ya ule mfumo wa kuuza. Sasa unamwambia mtu, wewe unafuga ng'ombe. Ng'ombe unasema jamani, nataka si nichukue nini nimlishe ng'ombe ili aongeze maziwa. Hicho unajua. Nataka nimpe ng'ombe hiki ili anenepe. Hicho unajua. Nataka nimpe ng'ombe ili si nini lishe, virutubisho ili sijui labda akipata mtoto si afanye nini. Hicho unajua. Kuku ukiwa naye nyumbani ukimfuga unampa uzito kweli kweli. Jamani, huku kila ndani lazima umpe vitamin C, akifika si wiki ngapi, si umpe B, si kitu gani, unajua. Lakini binadamu wewe hujui umuhimu wa wewe kuongeza vitamini B, hujui calcium inapungua kwa umri gani, hujui. Kwa hiyo unaona kuwa kuna gap kubwa sana ya elimu juu ya lishe. Lakini kazi nyie mnayofanya imeendelea kuhamasisha watu, imeendelea kuonyesha watu umuhimu sasa wa lishe, kwa sababu kidogo kuna support ya serikali kwa sisi sasa tunaongea lishe, kidogo imekuwa ni rahisi. Hata mkiongea na sisi serikali tunawaelewa. Maana huko nyuma tulikuwa hatueleweki. Ilikuwa unatumia nguvu nyingi sana kumwelewesha mtu wa serikalini afu ajue umuhimu wa lishe na kwa nini aiongelee lishe. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kufanya vile, ameipa uzito na amefanya sasa watu wengi zaidi wanaongelea lishe. Nimeona hata vyuo vya lishe vinavyotoa elimu vimeongezeka. Sisi tuna UDOM hapa inatoa elimu nzuri sana. Na tena wanatengeneza hadi supplement. Kwa hiyo yote hii imekuja baada ya kusikia kumbe lishe na nini, kila mtu anaongea na kila mtu kujua kumbe lishe ndio kila kitu.